Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Sisi tukiwa katika uchaguzi wa naibu meya, CCM wakiwa 10, siku hiyo kwenye kikao walikuwa 10 na 25. Diwani mmoja hakuwepo, Mheshimiwa Ali Mande alikuwa nje ya nchi, kwa hiyo wanabaki 25. Sisi tulikuwa 13, CCM walikuwa 12. Sisi tulikuwa 10, no, sisi tulikuwa 12 kwa 12. Tukaenda kumchukua meya nyumbani kwake, alikuwa anaumwa, tukaenda kumtoa hospitali naibu meya akaja kupiga kura. Nakumbuka hilo sakata mnalifahamu. Tulipoenda kupiga kura, wakala wa kusimamia kura wa CCM alikuwa Chaurembo, wa kwetu sisi alikuwa Jacob. Diwani mmoja wa CCM alitupigia kura sisi. Yaani unajua waongee vitu ambavyo sisi wengine tunavifahamu. Alipotupigia kura sisi, Chaurembo akataka kumpora ile kura Jacob. Ndio ngumi hapo, kwa sababu ilikuwa hii kura anaonyesha mkurugenzi ya nani? Chadema. Nani Kafana mpe. Kafu. Hii ya nani? CCM mpe. Sasa kila mtu anapewa kura yake. Mkisha kumaliza kura zenu mnahesabu. Katika kuhesabu, wakati sisi huku tulikuwa tunahesabu tayari. Si unampa mtu tukopolee pale ndani. Maana kura zipigwa pale pale ndani na zihesabiwa pale pale. Unampa hiyo hiyo hiyo, ukimpa sisi tunahesabu. Tulipohesabu sisi tunakuta zetu 13 za CCM 11. Nani mkurugenzi, mimi nakumbuka maneno alizungumza, aliwaambia CCM mmesalitiana wenyewe, mimi niwafanyeje? Alitumia hayo maneno mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam. Kwa hiyo naye alikuwa na maelekezo. Na picha yenyewe ni hapa ambayo meya hapa alikuwa anakamatwa Ubungo asipigane. Sasa huyu diwani huyu hana moral authority ya kuandika hii tuhuma, kwa sababu aliyesababisha vurugu kwenye kikao kile ni yeye mwenyewe. Yaani aliyeshtaki ndiyo mtuhumiwa. Na mimi nataka niseme, nilikuwa sitaki niseme hili jambo kwa sababu ya kumheshimu Chaurembo, lakini kwa haya aliyoyafanya ninadiriki kusema kwamba Chaurembo hana moral authority ya kuzungumzia maadili ya utumishi wa umma. Hana. Ni mtu mchafu kabisa, na asituchokoze tukamsema. Aishie hapo. Na mimi kwa heshima yangu mimi na yeye naishia hapo. Lakini anajua kwa nini nasema hana moral authority ya kuzungumzia maadili ya utumishi wa umma, matumizi ya ofisi ya umma. Hana. Hana. I am journalist. Tunafahamu mambo anayofanya, tunamstahi kwa sababu ya uongozi, sote ni viongozi, lakini hana hayo maadili ya kuzungumzia maadili ya mtu yoyote hapa ya utumishi wa umma. Vurugu amefanya yeye, halafu yeye mwenyewe ndo anaenda kufungua mashtaka, kumshtaki meya. Yaani yeye ameenda kupora kura za watu akitaka watu mle ndani. Sasa hilo la kwanza. Lakini la pili, hilo nimelijibu kuhusu Chaurembo. Anasema Chaurembo kwenye mashtaka yake, meya amewaingiza mamea wa manispaa za jiji, hizi za tano hizi zinazounda jiji, kwenye kamati ya fedha. Mimi ni mjumbe wa kamati ya fedha tokea jiji lile lianze, na kwa cheo vyetu sisi vya bunge tunaingia kwenye kamati za fedha za halmashauri zetu. Halmashauri zote hizo ni kanuni zote, halmashauri zote nchi nzima, wabunge ni wajumbe wa kamati ya fedha nchi nzima, na pale jiji sisi tunaingia kwenye kamati ya fedha. Haijawahi hata mara moja kwa mkurugenzi wa jiji la Dar es Salaam au mwanasheria wa jiji la Dar es Salaam au meya Chaurembo kusema kwenye kikao cha kamati ya fedha kwamba kuwateua mamea kuingia kwenye kikao cha kamati ya fedha ni kinyume cha kanuni ya 42. Haijawahi kutokea hata mara hii moja.
Meya wakati anatangaza mamea wote wale wanaingia kwenye kamati ya fedha kwa nafasi zao, ambao ndio shtaka moja la mashtaka ambalo meya wetu Isaya ameshtakiwa kwamba mkurugenzi wa jiji, meya anakaa pale anaongozwa na kanuni. Meya yuko pale anaongozwa na sheria za halmashauri. Anayetafasiri sheria na kanuni zetu ni mwanasheria wa manispaa. Hajawahi kusimama hata kwenye kikao kimoja kumwambia meya kitendo cha kuteua mamea wa halmashauri nyingine kuingia kwenye kamati ya fedha ni kinyume cha kanuni za halmashauri. Na mkurugenzi hajawahi kusema hata mara moja kwamba hii ni kinyume cha kanuni za halmashauri. Hajawahi kusema hata mara moja. Kwa hiyo na cha urembo amekuwa akishiriki vikao vya kamati za fedha na analipwa posho, na hajawahi kusema kwamba mimi kuwepo kwangu hapa ni batili. Na ndugu zangu, tokea halmashauri ya jiji la Dar es Salaam ianzishwe baada ya kuvunjwa tume ya jiji wakati wa kina Mheshimiwa Salum Londa, wakati alikuwa meya wa manispaa ya Kinondoni, mamea wote wa Dar es Salaam wakati huo zilikuwa halmashauri tatu, Ilala, Kinondoni na Temeke, walikuwa wanaingia kwenye jiji na hakujawahi kuundwa kanuni mpya. Lakini hata kama ilikuwa hiyo kanuni haipo ya kuwafanya mamea waingie kwenye jiji, busara ilikuwa inatuelekeza tubadilishe kanuni za halmashauri ya jiji ili mamea hawa waingie katika jiji la Dar es Salaam. Kwa nini? Kwa sababu kama nilivyosema mwanzo, jiji la Dar es Salaam halina ardhi, yani halina sehemu yake ya utawala, tofauti na muundo wa jiji la Arusha. Halmashauri ya jiji la Arusha kuna Arusha jiji na kuna Arusha DC. Ukienda Moshi kuna manispaa ya Moshi na kuna halmashauri ya manispaa ya wilaya ya Moshi vijijini, lakini ofisi ina mkuu wa wilaya ni mmoja. Sawa sawa. Majimbo yako matatu. Kuna jimbo la Moshi mjini, kuna jimbo la Moshi vijijini na kuna jimbo la Vunjo. Wakurugenzi wako wawili, mkurugenzi wa manispaa ya Moshi mjini, manispaa ya Moshi, na mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Moshi vijijini ambaye anahudumia jimbo la Vunjo la Mheshimiwa Mbatia na jimbo la Moshi vijijini la Mheshimiwa Kombo. Lakini mkuu wa wilaya DC ni mmoja. Jiji la Dar es Salaam muundo wake ni tofauti kabisa na majiji hayo mengine. Kwa hiyo mamea wetu wanakuja kwenye jiji kwa sababu kuja kuangalia maslahi ya halmashauri wanazotoka. Kwa mfano, jiji la Dar es Salaam linakusanya kitu kinaitwa park system. Hizi paki za magari. Maeneo yote haya mpaka Mloganzila kule Ubungo kwangu, mapato yanaingia jiji la Dar es Salaam. Mpaka Kigamboni mapato yanaingia jiji la Dar es Salaam. Lakini jiji la Dar es Salaam halina hospitali ya wilaya hata moja inayolipia, haipo. Jiji la Dar es Salaam halimiliki hata hospitali ya wilaya. Jiji la Dar es Salaam linamiliki shule moja tu inaitwa Benjamin Mkapa. Wakati mimi kwenye jimbo langu pale nina shule za sekondari zaidi ya 30 ambazo ninapaswa kupeleka madawati, vitabu, walimu, kulipa nini. Jiji la Dar es Salaam halina hospitali. Jiji la Dar es Salaam linamiliki dampo lililopo Pugu Kajiungeni. Kwa msingi huo, fedha hizi zinazokusanywa jiji zinapaswa zirudi kwenye manispaa zetu ili kupeleka maendeleo. Ndio msingi wa mamea kuingia kwenye kamati ya fedha kuja kutetea maslahi ya halmashauri zao. Na kwa mujibu wa kanuni zetu, hata wakurugenzi wa halmashauri wanaingia kwenye kikao cha mabaraza ili kuja kuwakili kama sehemu ya watendaji, ili kuja kuangalia maslahi ya halmashauri zao ndani ya baraza la madiwani, kwa sababu jiji la Dar es Salaam muundo wake ni tofauti na jiji la Mwanza na ni tofauti na jiji la Arusha. Nimeeleza hiyo. Kwa hiyo kama ingekuwa kanuni haziruhusu, wangemshauri hao watendaji wangeleta mabadiliko madogo ya kanuni ili kuwaruhusu mamea waingie kwenye jiji. Lakini umekuwa ni utamaduni wa miaka mingi tokea jiji lianze kuja kuangalia kuingiza wao. Na kanuni zetu zinasema halmashauri itaendeshwa kwa mujibu wa kanuni, sheria zilizopo na busara Mstahiki meya. Sasa meya kama aliona busara mamea wenzake waingie kwenye kamati ya fedha, kuna ubaya gani? Kwa hiyo hilo shtaka lote ni upuuzi mtupu. Shtaka jingine linahusu matumizi ya gari. Ndugu zangu, gari, meya haendeshi gari. Gari inaendeshwa na dereva mwajiriwa wa halmashauri. Na moja ya kosa lilotajwa, gari hili kupita kwenye eneo la mwendo, barabara za mwendo kasi na kupata ajali kwa kugonga mwenye bodaboda. Na uzuri jamani, haya mambo wameatachi. Of course, unaona eh? Sasa hivi meya, gari kesi ya trafiki unamshtaki abiria? Kesi ya trafiki anashtakiwa abiria? Anashtakiwa dereva. Sasa katika kamati ya fedha, kuonyesha huu ni unafiki, kamati ya fedha na uongozi inaitwa kamati ya fedha na uongozi, ndiyo inayoshughulikia masuala yote ya kinidhamu ya watendaji, ambapo yanaletwa na afisa utumishi kwa niaba ya mkurugenzi kwenye vikao. Sisi ndio tunaopandisha madaraja kwenye kamati ya fedha. Sisi ndio tunawapa watu wa ukuu wa idara kwenye kamati za fedha. Sisi ndio tunaoshusha vyeo. Sisi ndio tunafukuza watu kazi. Sisi ndio tunaunda kamati za uchunguzi za watendaji baada ya kuletewa mapendekezo na afisa utumishi. Na wakati wa kujadili ajenda hiyo kwenye baraza, watendaji wote wa halmashauri wanatolewa nje. Anabaki afisa utumishi na mwanasheria mkuu na mwanasheria wa halmashauri na mkurugenzi. Watatu tu. Afisa utumishi, mwanasheria na nani? Na mkurugenzi. Hatujawahi kupokea malalamiko ya dereva wa meya kwenye vikao vya kamati ya uongozi na fedha vya jiji ikimtuhumu kwamba ametumia gari hilo vibaya. Kwa msingi huo, kama tume iliyoundwa na mkurugenzi na sijui mkuu wa mkoa na nani walivyosema, kama iliundwa, mtuhumiwa namba moja kwenye shtaka hilo alikuwa ni mkurugenzi wa manispaa ya jiji la Dar es Salaam, kwa sababu ndiye anayeajiri dereva na ndiye aliyeshindwa kumsimamia dereva na kuleta mashtaka kwenye kamati ya fedha. Mshtakiwa.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.